Wataalamu wa mifugo kutoka shirika lisilo la kiserikali linaloshughulikia ustawi wa wanyama jijini Arusha, ASPA, wamesema hayo wakati wa kutoa huduma za matibabu ya punda katika soko la Mirongoine kata ya Oljoro jijini humo, na kubainisha kuwa kuchinjwa au kuliwa kwa mnyama huyo ni kosa la jinai na ni kinyume na sheria.
Nikiweka dhana ya kwamba ni mnyama kazi, tunamaanisha punda si chakula, punda si kitoweo nchini Tanzania. Kwa maana kwamba kwa dhana zinazoendelea za kuchinjwa kwa punda au kuliwa kwa nyama ya punda ni kosa la jinai na ni kinyume na sheria kula nyama ya punda. Changamoto ya kwanza kabisa punda wanaoipata ni kuongozwa kwa njia ambazo sio sahihi. Punda wanapigwa sana, kuchapwa, punda anasukumwa, saa nyingine hata wanaanguka, wanavunjika, wanapata vidonda maeneo ya miguuni, mapajani na shingoni na hata kichwani, ikiwa ni mbinu ya kuwaongoza. Lakini mara nyingine wanafunikwa katika vinywa na pua zao, ikiwa ni mbinu ya kumfanya atembee na asiweze kuokota okota chakula wakati anakuja sokoni au anarudi nyumbani. Hilo ni kosa pia, kwa sababu wanyama hawa wanapaswa kupatiwa zile haki tano za wanyama zinazozingatiwa ulimwenguni.
Kabla sisi hatujaingia hapa, punda hawa kwa kweli wakifikisha mizigo hapa saa 2, saa 3, kama ni wakati wa mvua basi mvua ni yao, yaani kwa maana mvua itawanyeshea. Lakini kama ni wakati wa jua ni asubuhi mpaka jioni, wao wanapigwa tu jua hapa sokoni. Kwa hiyo tukaona kumbe hawa punda na wao wanastahili wapate huduma kama kivuli na maji. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia hapa nyuma unaona kuna miundombinu, kuna mabanda ambayo tumejenga hapa ambayo yanaweza wamiliki wakishafikisha bidhaa zao sokoni wanawahifadhi punda katika eneo hili. Kwa hiyo wanapata kivuli, lakini wakati huo huo wanapata maji ya kunywa, kiasi kwamba mpaka mmiliki wa punda alipofika hapa sokoni, mpaka ikifika jioni, punda anaweza tena kuondoka kwenda nyumbani akiwa na raha, kwa maana ya kwamba amepumzika vizuri kwenye kivuli, lakini pia amekunywa maji. Na tunawashauri pia waweze kuwawekea chakula kidogo katika vyombo vile ambavyo mmeviona, zile trough. Kwa hiyo angalau mpaka mfanyabiashara amalize shughuli zake hapa sokoni, basi punda na yeye atakuwa amepata walau chochote ifikapo jioni, akirudi nyumbani basi ana nguvu tena. Tukaona kuna gap hapo, na ndio maana serikali ikatupatia sisi shirika la ASPA kibali cha kuweza kuona ni namna gani tunaweza tuka advocate ama tukashughulika na swala zima la ustawi wa hawa wanyama ambao wanafugwa. Kuna pointi zisizopungua 6 ambazo zinakusanya punda hapa kwenye hili soko, lakini kwa ujumla wake punda wanaweza kufikia takriban punda 2000 kila siku ya soko ambao huwa wanatumika kusafirisha mizigo kuja hapa sokoni na vile vile kuitoa hapa sokoni kuipeleka kwa watumiaji wa hiyo mizigo, ikiwa ni pamoja na mazao, mkaa na kuni vile vile.
Tunafanya programu ya kuwajengea uwezo katika matibabu ya huyu mnyama. Tunajua mnyama punda sio mnyama ambaye amepewa kipaumbele katika matibabu. Kwa hiyo mara nyingi na jamii anakuwa anaachwa nyuma. Kwa hiyo tunapokuwa na hawa maafisa mifugo tunajaribu kuwaweka karibu na hao wanyama, kuwajengea uwezo, kwa sababu tunajua punda sio kama ng'ombe, magonjwa ni tofauti na jinsi ya kuwatibu na penyewe ni tofauti. Kwa hiyo tunajengeana uwezo kwa njia hiyo ili waweze kupata huo uelewa wa kuweza kumtibu mnyama punda. Hata kama sisi hatupo, basi katika ile jamii au maafisa mifugo wanaweza wakaweza kumhudumia huyu mnyama bila shida yoyote.
Baadhi ya wananchi wanaofuga na kutumia punda wamesema elimu waliopewa imeleta mabadiliko chanya na wamepongeza huduma za matibabu zinazotolewa, huku wakilaani vikali vitendo vya ukatili dhidi ya wanyama hao.
Na washauri wafuga punda wawe na kipimo ya mizigo yao ya kuwawekea punda, kwa sababu na punda haitakiwi waweke mzigo kila siku kila siku, na mzigo ambaye anapewa inatakiwa uangalie na unamfungiaje. Tiba ni nzuri, sababu unaweza kuwa hujui minyoo nayo, hata kama unaona afya ni nzuri, lakini minyoo si ipo hata ya ngozi. Lakini nimefurahia wakapewa dawa.
Wale wanaofanyiwa katili, Unajua, na si ukimkuta amefanya ukatili unaweza kumkamata na kumpeleka kabisa jela, kwa sababu yule ni mwanadamu kama wewe, anakusaidia kila kitu. Yule kama tuli huyo sio mwanadamu anayempiga punda mpaka anamkata kabisa. Kwa wale ni kuwakemea, inawezekana unawakamata kabisa yule, usimwache, maana kama anampiga punda atakupiga na wewe.
Serikali kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo Brooke East Africa wameendelea kutoa huduma za matibabu bure kwa punda katika masoko mbalimbali, ambapo inakadiriwa zaidi ya 70% ya mizigo husafirishwa na punda, huku takribani punda 2000 wakitumika kusafirisha mizigo tofauti katika siku za soko. Gladness Koero, ST Bongo, Arusha.
The Bantu, The Bantu.